Hello my people, good morning, good afternoon, good evening and good night to all those who are experiencing night. Nashukuru Mungu, I had to change my office. Sasa sisi tumeletwa kwa hii wing ya juu. That's why you can see the changes. Sasa the changes are different, so I'll be operating from this office kutoka siku ya leo. Na watu wangu, mambo imekuwa ngumu kidogo, things are a little bit difficult, lakini niliweza kuomba usaidizi kutoka kwa wakubwa na nimeona Mungu akitenda mambo makuu. Actually nimetembelewa na mgeni hapa siku ya leo, ni detective ambaye nimeweza kutumiwa siku ya leo. So wakati ambapo alikuja, nikasema kwamba wacha nikaweze kuzungumza naye tuone jinsi ambavyo itaweza kuwa. So karibu sana afisa, na kwa sababu unajua kile ambacho kilifanyika, na pia saa hii sio rahisi nikaweze kumwamini kila mtu na hii kazi ninayoifanya, kwa sababu umejua watu ninao deal na wao ni watu ambao ni wakubwa. Wakati mwingine naweza nikadhani ya kwamba nimeletewa mtu wa kunisaidia, kumbe nimeletewa mtu wa kunimaliza. And that is why nataka kuomba tu kwa hisani yako kama utaniruhusu tu nikaweze kukujua tu kidogo, nikaweze kukuuliza maswali kidogo, na najua kwamba mambo itakuwa sawa. So kwanza kabisa kabla na hata sijaendelea na kazi, it is courteous enough nika kuruhusu pia utuambie majina yako kamili, unaitwa nani na wewe ni nani. Labda nadhani wewe ndiye ule afisa ametumwa, kumbe wewe umekuja kwa mambo mengine. So karibu sana.
Okay, mi kwa majina naitwa Detective Noah Kimani na ninafanya na shirika la ujasusi. Nimefanya na department mingi sana, so many departments. Huwezi fanya kwa moja, umefanya kwa hii, nimefanya na DCI, na pia nimefanya na Interpol, nafanya na Interpol, so nimekuwa nikirotate. Yeah.
Okay. Umesema, nimesikia kitu umetaja hapo, umefanya kazi mpaka na Interpol.
Yes.
Oh, hiyo ni mwaka gani?
Nimefanya for the last 3 years, nimefanya na wao. Yeah.
Okay.
Ni kazi unajua lazima mshirikiane. Inahitaji ushirikiano baina ya nyinyi wote wawili. Yeah.
Okay.
Juu peke yako huwezi weza. Yes.
Yeah. So hiyo ni vizuri guys, nimesikia kwamba detective amefanya mpaka na Interpol. So I hope unajua sababu ambayo ilifanya ukakuwa assigned kwangu ili ukaweze kunisaidia katika kuunveil hii mambo ambayo imejitokeza.
Yes.
Yeah, so jinsi unavyojua nimekuwa nikideal na hii case ya one of the OCS ambaye anaitwa Kiplagat, na alikuwa katika remand kwa sababu alipelekwa first mentioning kotini na next mentioning na ingefaa ikuwe next month. Na sasa before hiyo next month tulipata kama amechukuliwa hayuko tu. Wakati tulienda na afisa wangu, afisa stupid pale, tukapata amechukuliwa hayuko, na tulipata traces za damu ambazo hatujathibitisha kama ni damu yake ama ni kitu ambacho kilikuwa stage managed. So that is why tumeomba usaidizi wako, kwa sababu wewe ni detective. Watu hushindana. Mimi najua mimi ni investigator, I'm an interrogator, but sometimes I don't know how to detect danger. Wakati mwingine naweza kuwa ninaingia katika shida Na kumbe ni shida ambayo wewe ukiwa na mimi unaweza ukadetect. So hebu niambie kwa kufupi tu vitu ambavyo, baadhi ya vitu ambavyo umeweza kufanya, baadhi ya zile ambazo tunaweza tukaelewa ama zile ambazo tunaweza tukajua, tunaweza relate nazo. Ni baadhi ya kazi gani ambazo umewahi fanya katika hii kazi yako ya detective?
Yeah, so far kazi mingi sana tumefanya, kwa mimi niko na uzoefu, hata nimepewa mataji kwa sababu sijaanza saa hizi na ni mtu ambaye nimejitolea kufanyia nchi yangu kazi. Yeah, especially kwa uchunguzi kesi ambayo napata inahitaji ile iko high sensitive. Mara mingi mimi ndio naifanya for the security purposes, sitazitaja hapa one on one kwa sababu, lakini nimefanya kazi mingi different ambazo zinahitaji na zote, hakuna kazi nimefanya ikafail. Hata hapa najua hii siwezi fail. That's why nimekuwa assigned.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Hiyo ni vizuri. So nitakuwa nimekosea labda kuulizia kitambulisho chako cha kazi?
Kupatia kitambulisho, I think nimejitambulisha. I think that is enough. Yeah.
Juu sasa umejua ndio tufanye kazi pamoja, labda ukuwe na kitu ambacho kinaweza nionyesha kwamba wewe ukweli ni detective. Unaweza kuwa na kitambulisho chako cha kazi, unisaidie tu nayo tafadhali.
Niko nacho, but nilikuwa nimekuonyesha awali. Sijui kwa nini.
Umejua sasa ninataka tu ndio hawa watu wangu pia wadhibitishe ya kwamba si hatari.
Yeah.
Kwa sababu umejua wakati mwingine naweza kuwa labda ninasema ya kwamba wewe ni afisa na kumbe wewe si afisa.
Okay. Hiyo nitakupatia tu, nitakupatia hiyo. Tukimaliza hiyo nitakuonyesha. Hapo usikuwe na wasiwasi. Afisa, bado yani uniamini?
Umejua saa hii bana, mambo ambayo yametendeka ni mengi na kuamini mtu sio rahisi. Labda hata kama umeiwacha kwa gari, naomba labda hata kama unaweza nichukulia tu kwa gari, uniletee nione, because kwangu itakuwa ni ngumu sana tuendelee kufanya kazi ikiwa sijajua wewe ni nani. Ikiwa sijajua wewe ni nani. So labda unaweza enda kama uliacha kwa gari, uniletee tu juu si ni hapa tu nje. Uniletee tu alafu ndio nikuwe hata free ya kwamba wewe ni afisa.
Kwa sababu umesisitiza, acha nikuchukulie kwa sababu niko tu, haiko mbali, iko tu hapa kwenye gari.
Sawa, sawa. Tashukuru. Thank you my people. Wakati ofisa anapoenda kuchukua hiyo nini yake, akirudi tutaendelea, lakini jinsi mnavyojua sio makosa yangu. Nyinyi ndio mliniambia kwamba mtu yeyote ninapokutana naye ni sanitize. Sasa sijui kama hiyo ndio sanitization, but I think my people, nimejaribu ya kwamba nimemsanitize. Juu mliniambia lazima ni identify mtu, kila kitu na chochote ambacho ako nacho niangalie. Hata akikuja hapa, hata simu yake nitaangalia. Mutaona, lazima niangalie simu yake, labda huenda anaweza kuwa ameongea na au wenye tuna investigate, labda Kiplagat ndiye amemtuma hapa ama Regina ama yule boss. So huwezi ukajua sahi. So hata simu yake lazima ni sanitize na nijue, niingie kwa messages zake nione ni nani ambaye amezungumza naye, lakini sikutaka ajue. Akirudi tu hivi ndio nitachukua simu yake bila yeye kujua, na pia nikaweze kusanitize, kwa sababu sasa hivi mambo sio rahisi. OCS ako nje na ametumwa ya kwamba akaweze kuja kunisaidia katika kumhoji na kumtafuta huyo OCS. Na labda unaweza pata ni huyo OCS mwenyewe ndiye amemtafuta ndio akuje hapa akapoteze tena case. So we must be very careful my people. So haikuwa ni kwa ubaya, na msione ya kwamba nina harass ofisa sana, simu harass, ni nyinyi ndio mliniambia kwamba lazima ni sanitize kila mtu yeyote ambaye anafanya nini, kila mtu yeyote ambaye ninakutana naye. So I'm just doing as you guys Told me, ama nimekosea hapo? So as we are waiting for officer, hata naona amesharudi, wacha aingie, alafu tukaweze kuendelea. Pole sana kwa sababu ya hiyo kazi nimekuweka nao kurudi tena kuchukua ID, na najua kwamba itakuwa sawa. So officer, karibu sana tena. So sinaomba tu nisaidie na hiyo kitambulisho nikaweze kuiangalia kwanza ndio tuendelee.
Sasa kwa nini niamini imebidi mpaka umeinsist sana?
Sio hata wewe si Hata wewe ni afisa, unajua mambo mengine, you must be cautious, lazima ukuwe mwangalifu.
Na ulikuwa umenitarajia.
Na haswa wakati kama huu, wewe unajua venye goons huwa wanafanya kazi na you've dealt with them, so hiyo ni protocol ambayo unajua si ugeni kwako. So saidia tu nayo. Okay. Okay. Hey, uko na taji?
Yeah, nimekuelezea tumefanya kazi na idara tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Thank you. So my people, I've confirmed. Kwanza anaitwa Chief Detective Noah. So I'm happy that we have the Chief Detective here. So juu hii mambo penye imefika ni mambo ambayo ni magumu. So I think starting from today tutakuwa tunatembea na yeye mara kwa mara, hata tukiwa na Officer Stupid tutakuwa na yeye, kwa sababu sasa yeye ndiye atakuwa anatusaidia katika hii case. Juu hii case, ndugu zangu, mnajua imekuwa ngumu. Hii case haijakuwa rahisi. So afisa, kabla sija kuinterrupt mambo ya ID, mambo ya sijui nini, kuna ile jambo nilikuwa nakuuliza kuhusiana na hii case yetu. Kwako, kimaoni yako, unaona possibly ya kwamba huyu OCS yuko hai ama ni ukweli alikufa? Kulingana na venye nilikueleza, wewe kama detective, ni mambo yepi ambayo unaweza ukazungumzia ama unaweza ukasema katika sehemu hizi, katika njia hizi, what are some of your we call it analysis yenye unaweza sema, oh, ni bla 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 bla?
Okay, kulingana na mimi niliponielezea na jinsi matukio ilivyo, kwa sababu tulienda, alikuwa rumande na tukapata chembe chembe za damu. Kuna either mambo mawili ambayo bado tunachunguza kwa sasa, tuwezi sema tupeane the final report because it is under investigation. What we can just consider, huenda ni either inaweza kuwa ametolewa hapo kwa cell, ni kweli amemalizwa, ama tu ni kutufumba macho tudhani kuwa amefariki ilhali ye bado. But that in few, hiyo ni kwa muda tu mchache itakuwa tumepata findings, then because bado nafanya investigation na uchunguzi wangu. Yeah.
Okay. So I believe ya kwamba it is going to be a success.
Yes.
Yeah.
For me, I believe and I trust myself. Kulingana na kazi yangu na uzoefu, mi sioni kama ni kazi ngumu, hata kama najua tajriba ako nayo, lakini kulingana na sisi vile tunafanya kazi, tunafanya as a team, hiyo tutaenda tufanye uchunguzi ya kutosha na ukweli itajulikana.
Asante.
Yeah, na mimi nafanya kazi nawe hand in hand. Yeah, ku make sure kila kitu iko sawa.
Asante sana afisa. Na kwa saa hii na jinsi ambavyo umekuwa na uzoefu katika hii kesi ambayo tuna deal nayo, Because you've worked, nimesikia ukimention umefanya kazi na Interpol. Hizi mambo za nini, uuzaji wa figo, yani human body parts, special human body parts na mihadarati. Je, inafanyika mpaka sehemu za nje huko ambapo umefanya kazi? Have you ever dealt with a case like this one before?
Hizo zinafanyika kwa wingi sana. Tumeshika watu wengi, tumepeleka jela, tukapeleka kotini, wengine wameshtakiwa, kesi wengine kesi zao bado. Kesi kama hizo wakati napata mtu lazima ukuwe utafute na ukuwe na evidence. Na zinafanyika all over the world, the country, like mostly I deal with East and Central Africa. Hizi utapata zina move na most zinafanyika na mahospitali. Daktari kadhaa wameungana na watu. Kupata juzi wakati mlisikia kwa vyombo vya habari. So hizi vitu zinafanyika, it is real, iko. Wengi tumeshika, tumepeleka ndani. Watu wengine kwa sababu wako na highly connected na these politicians, napata kesi inakuwa ngumu. Pata huyu mtu anajuana mpaka na mdozi yako. So enda kudeal naye inakuwa changamoto, but inafanyika sana because ni kitu ya pesa, ukata kupeleka huko hizi kidney zinapeleka na hizi body parts inafanyika kwa wingi na kwa sababu so it's going on, lakini tuna deal nayo. Yeah.
Okay. Na sasa kwa maarifa yako nasikia umeweza kutaja kitu ya East and Central Africa. Do you happen to have come across mtu ambaye anaonekana ndio the lords of the drug peddlers ama za hizi biashara chafu chafu katika hii Africa ama katika East and Central Africa? Unaweza kuwa labda umekumbana na mtu yeyote ambaye anakaa ama unamjua kama ndiye mkubwa anaye maybe ongoza katika hii network?
Yes, we have them. Sitawataja hapa, lakini wako na bado tunawachunguza. Ni evidence tu tunataka tukuwe na enough evidence ya kuchukua ili tupate evidence ya kutosha tushtaki mtu. Kwa maana ukichukua mtu mpeleke ako highly connected, ako na pesa, and then unampeleka bila evidence ya kutosha, unapata kotini hiyo kesi inatupiliwa mbali. So nataka tufanye tukianzisha kesi tuko na enough evidence, tupeleke mnashtaki huyu mtu na sheria inashika mkondo wake. Yes.
Wapendwa, mlikuwa mnazungumzia evidence, evidence. Sasa leo ndio tumepata detective ambaye pia anazungumzia ma evidence tu kama mimi. So it is prudent ya kwamba muelewe ya kwamba as detectives or as an investigative officers we cannot, we depend much, tunategemea sana evidence. So nyinyi ndio mlikuwa mnasema, "Oh, they know wewe evidence, evidence, evidence." So leo ni mtu sijai kutana na yeye, ni ofisa ambaye ndio tunazungumza na yeye sasa hivi. Lakini by the way, ofisa, ukiona naongea hivyo unaona kamera mbele yako. So mimi huwa na work na kamera sana sana. I hope haita kudhuru ama haita kuaffect ama hautakasirika nikitumia kamera, kwa sababu mimi chochote ambacho kinafanyika natakanga ninaambia public chochote ambacho kinatendeka na ninawaelezea. Sijui kama uko sawa na kamera.
Haina shida kwa sababu awali ulikuwa umenieleza, haina shida.
Okay. Asante. So my people, mmeconfirm ya kwamba the detective here is okay with camera. So sitakuwa na shida hata nikitembea naye, nikitembea na kamera. Umejua kuna watu wengine hawapendangi mambo ya kamera, they want their life to remain private. So kama wewe utakubali kamera ni sawa. So mmesikia jinsi ambavyo detective amesema, hata wao wako na watu wana investigate, lakini bado wanatafuta enough. Umejua evidence, yes, evidence inaweza kuwa, lakini kuna ile evidence inaitwa enough. Na that is why unapata kwamba we had enough evidence to a point ya kwamba ilibidi sasa wakamuibe OCS ama wakamuue. So there are two possibilities venye detective amesema kwamba huenda ameuawa ndio ifiche evidence, ama yeye ameepa na akajifanya ni ya kwamba amefanya nini, amekufa, ndio kesi yake ikaweze lakini sasa kwa sababu tuko na Detective Noah hapa, tutaweza kuhakikisha ya kwamba mambo haya yote yameweza kufanyika katika njia ipasavyo. So my people, kila ambacho nataka kuomba ni ya kwamba mtuombe Mkaweze kutuweka katika mikono ya Mungu. Ni kwa sababu hii jambo isipowekwa katika mikono ya Mungu hatutaweza. Ni kwa sababu mambo ni magumu. But I am happy me, Detective Noah hapa, tuko na Leila pale na pia tuko na Officer Stupid. Najua ya kwamba mambo inaenda kuwa sawa, najua ya kwamba tunaenda kuwa washindi. Nyinyi muendeleeni tu kuniombea, muendeleeni tu kutuombea, na najua kwamba Mungu atakuwa mshindi. So maybe your parting words, Chief Detective. Sitaki tu sasa nikuite detective kwa sababu katika kitambulisho chako nimeona imeandikwa Chief Detective. So Chief Detective Noah, what are your parting words wakati ambapo, kwa sababu pia nataka tu tuanze, nataka nikukabidhi mafiles venye vitu zimekuwa, tuende. Ulisema wewe ndio uko na authority hata ya kuorder the nini CCTVs zikuwe retracted na ukaweze kujua kile ambacho kilitendeka. So what are your parting words, sir?
Nikimalizia mi naweza sema mi bora mtu amini, najua sekta ya polisi general, jina watu wananchi waamini, ukijitokeza bado nadhani au umekuja huyu bado atakuwa mtu wa state, but mimi naifanya kazi mimi kivyangu nikishirikiana na wenzangu ambao tumejitolea, na what I promise, kila kitu itakuwa sawa. Yes.
Asante sana. Yeah, thank you my people, that is all for now. Ninaomba tu ya kwamba mkaweze kusubscribe katika channel yangu, mulike na pia mkaweze na kuhakikisha kwamba muna support mahali ambapo inatakikana, kwa sababu sasa mnaona kwamba mambo inaendelea kuwa magumu, na sasa tuko na detective hapa, na sijui kama detective ameweza. By the way, ofisi iliweza kukunini, ofisi iliweza kusimamia kila kitu chako, transport ama hizo vitu zingine, transport, lunch, na wakati unapofanya kazi itakuwa kwa mkono yangu ama ni kwa ofisi?
Kwa vile kwa sasa mi nafanya na wewe kazi, so kuna ile sehemu mimi najua kidogo na kuna sehemu wewe utaplay part yako. Yeah, kwa sababu tunazunguka kila mahali sehemu ndio upate hizo details.
Okay.
Na kuna watu lazima uhusishe. For example, kama ni hiyo camera, we need that voltage. Lazima ujue unaenda unapata wapi. Wengine wanakuwa wagumu. So you have to follow the procedure. Kila kitu lazima ufuate procedure. There is no shortcut. Yes.
So umesema kwamba kuna sehemu ambayo lazima nitakuwa ninajitolea kupeana pesa kwa sababu ya logistics na kitu kama hiyo.
Yes. Yes.
Hey, oh, hey. Hey. Mambo sasa hapo ndio ngumu. Unajua mambo ambayo inaguza pesa kupeana. Anyway, watu wangu, tuko na imani ya kwamba itatendeka. Mmesikia kwamba kuna mahali ambapo fedha zitahitajika kwa sababu ya movement yake na kadhalika. Kuna sehemu pia ofisi yake itakuwa inafanya, lakini kuna sehemu ambayo mimi lazima nifanye kama an individual, and I accept that, sir. I will try my level best. Nitajaribu kuona jinsi ambavyo itakuwa na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki. So my people, continue subscribing, continue. Sir, kuna kitu ambacho najua wataniuliza, sijafanya. Huwa wanatakanga sana sana pia naangalia simu nione ka connection. Unajua hii labda wewe hujawahi kuwa katika vitu kama hizi, haujui. So inaitwa waliniambia na inaitwa sanitization. So sijui kama unaweza kubali kabla hatujaenda niangalie tu simu yako tafadhali.
Unajua simu is a private thing. Why?
Yeah, and because now you are becoming public. Now it's like everything of yours, si, ni mimi tu as an individual ninaangalia, the public will not see it. Ndio nikaweze kuangalia. Nataka kuna tu mambo ambayo nataka kuangalia, labda connections, vitu kama hizo, ndio tukue safe.
Nataka specific sehemu gani? Kwa message, WhatsApp, Facebook ama wapi? Specific.
I think we are just going to check everywhere, to check call logs, messages, WhatsApp, Facebook, na ni hivyo tu, na nikipata uko sawa, pia tutafanya kazi tukiwa na confidence sasa. Unajua what we want from you Is our confidence with you na kwamba unaweza ukafanya hii kazi katika njia ambayo inatakikana.
So unamaanisha lazima uangalie hizo vitu au niamini?
Ah, sio lazima.
Sometimes nakuja mimi nikiwa armed. So nikiwa armed bado utakuwa na disarm.
Hapana, I don't disarm an officer because I'm also an officer, okay?
So
But we only want to work in trust. Nataka tu, naomba tu kama tunataka tu kuamini ile zaidi yenye hata kitu kikitendeka, umejua saa hii tumeanza safari na kitu kingine kinaweza tendeka kibaya, ama labda you never know, ajali ifanyike labda kwa mimi ama kwa afisa wangu mwingine, kwa Stupid, kwa Leila. Unaona sasa watu wanaweza wakakulaumu ati ni huyo mwenye alikuja, lakini wakati ambapo tuko na confidence na wewe, utapata wengine watasema ah, huyu haizi fanya kitu kama hicho, hapo mmemkosea, mnamkosea heshima. So that's what I just wanted maybe my brother to ni detect, ninaangalia tu kidogo, haitakuwa sana, tafadhali.
Ndio ni jambo ambalo haijaifanyika.
Najua officers wanakuanga private, lakini I'm your fellow officer, so I'm the one who is checking this. Hata sitaonyesha mtu yoyote.
Sababu umeinsist. I just give you.
Yeah, thank you.
Tutashuhudia, nitakuwa nikishuhudia mahali sisi wote pamoja.
Yeah. Nakuonyesha tu hiyo, tuko WhatsApp. Hapa naona tu messages za kikazi.
Tuende kwa ingine. Sikae hapo sana.
Sawa, hebu tuende Facebook, si ndio? Eh, na afisa, kwani wewe Facebook yako haina hata messages, utumangi message?
Nakuanga kazi sana. So muda hiyo ndio.
Wewe hata Facebook ufungui. The last time ulikuwa Facebook last year. Ah, hiyo Facebook haizi tusaidia juu haina kitu. Hebu niende kwa your messages. Au hata message ingine hapa ina confirm ya kwamba kumbe wewe ni chief detective. Naona mtu hapa anakudescribe as detectives. Oh, hiyo naye ni siri yako, kazi yako, siwezi nikaingilia. So my people, hata sitaenda kwa simu, sitaenda kwa calls kwa sababu evidence is enough. Hata kwa message nimepata evidence ya kwamba huyu ni detective, so sioni haja ya kwenda hata kwa call log zake. So let me trust him. Na saa I really want to appreciate for your coming and thank you so much for accepting to work with me, na ninajua kwamba mambo itakuwa sawa. So my people, good day, good night and good evening and good morning for now. Hakikisheni ya kwamba mmesubscribe na mmeshare na mmetuombea pia, na zaidi ya yote mmetusupport, kwa sababu mmesikia jinsi ambavyo afisa amesema tutahitaji pia na hata support yenu ya kifedha, sio tu kimaombi, ndio hii kazi ikaweze kukamilika. Mbarikiwe sana na Mungu akaweze kuwa nanyi.